Mpaka muda ambao naongea asubuhi ya kuamkia Afrika Goma, tayari saizi wameshafika Jumamosi. Licha kwa pia na hapa nilipo tayari ni Jumamosi, kwa maana saizi ni saa 8 na dakika 24 za usiku, lakini wao tayari saizi ni asubuhi kule. Video ambayo nataka kwenda kuiangalia hapa ni wakiwa wanapigana maeneo ya Sake. Nimeangalia Sake na Goma, yani ukiwa Sake ni kama vile tayari umeshafika Goma. Yani ni very very close, ni karibu sana, ni dakika chache tu sana unakuwa tayari umeshafika Goma. Ndio maeneo ambayo saizi wanapigania kwa kasi zaidi. Mpaka leo asubuhi wapo Sake. Nimeangalia kuna kijiji kinachoitwa, kijiji gani hichi hapa ambacho nakiangalia hapa, kinaitwa Kashero. Ndo mji pekee iliyopo kati ya Sake na Kashero. Yani Sake na Goma ni Kashero. Baada ya kutoka Kashero Goma unaingia moja kwa moja. Kwa mapambano saizi wanapiganiana hiyo maeneo ya pale, wanakwambia ni mapambano mazito sana. Hebu tusikilize kile ambacho huyu jamaa anaongea na wanajeshi kabisa kwenye uwanja moja kwa moja.
Wale ni majeshi wa FARDC ambao wanakuwa wakipiga adui sehemu za huko Sake. Hiyo ni mizinga na kombora kubwa kubwa ambazo zinakuwa ziki nafasi ya adui. Adui hiyo amepigwa kabisa huko juu. Ona jinsi anapigwa sana. Tunampiga huyo adui ambaye kabisa anakuwa akidhibiti sehemu mbalimbali. Hawa majeshi wazalendo, majemadari, jambo.
Jambo.
Hali ni namna gani huko mbele?
Iko tutarudisha adui, hali iko mzuri.
Naona kabisa nyinyi wote mmejitenga sawa sawa.
Ndio tunajitenga bila shida.
Sasa Najua kama adui hana nguvu sasa, kwa nini mtampiga sehemu gani?
Tunajitayarisha kumpiga mzuri. Adui hana nguvu tu, tunaanza fika tuko tunamfuata, tunataka turekipere mwingine yote mzima. Tu tunakaribia basi ya kwanza wanafika hapa kupiga kabambi.
Nasikia silaha kule inapiga. Hiyo ni silaha gani?
Ndio hii ni silaha kabambi, ni miaya yetu iko inapiga.
Na ingine inapiga kule juu.
Na ile nao ni komba iko inapiga.
Yaani adui iko anapata moto kabambi sana.
Adui anapata moto.
Asante sana jemadari.
Ndio, adui anapata moto.
Asante sana.
Tapigiwa fasi yote, tuko tayari kumpiga.
Asante.
Hii hapa ni Red Pro Media. Hii hapa ni Red Pro Media. Nimesema tena kwamba tupo hapa tunahakikisha kwamba tunakuletea full update kwa kile ambacho kinaendelea. Bado tunasubiria maripota zetu nao pia ambao wanaendelea kukusanya kila habari ambayo ipo pale ili kuhakikisha kwamba tunakuja kukupatia. Kwa hiyo please subscribe Red Pro Media, endelea kwa pamoja na sisi. Maana yake sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho kinaendelea huko. Lako wewe ni kutushukuru tu. Shukrani yako tunayoomba kutoka kwako ni kusubscribe please. Tunakusihi, tunakuomba, maana yake tunataka media endelee kuwa kubwa hivi kwamba habari hizi ziendelee kuwafikia watu wengi. Tunashukuru sana kwa ambao tayari umeshachagua Red Pro Media na usiache kufanya vile. Wazalendo wanaendelea kwenye vita pamoja na M23. Tunataka tuangalie katika hiyo vita nani ambaye atakuwa mshindi. Maana yake bado uzingatie, unatakiwa ukumbuke kwamba bado wazalendo wanasapotiwa ndio na serikali licha kuwa kwa hafifu, licha kuwa, lakini upande wa M23 wao wanasapotiwa kabisa na serikali ya Rwanda, na wamekuwa wakipewa msaada mzito sana. Goma endapo itashikwa na wazalendo itakuwa ni pigo na anguko kubwa sana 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 kimkakati. Yaani itakuwa ni anguko kubwa kimkakati, manake ile ndio sehemu pekee ambayo inampatia nguvu Kagame kuendelea kuwa na jeuri na kuendelea kuwa na sauti. Kwa endapo Goma itashikwa itakuwa sio kitu kizuri kabisa. Sidhani kama kweli jamaa ataruhusu kwamba hichi kitu kweli kiende. Ndio maana nafikiria kwamba wana vita vya Goma vitaendelea kuwa vizito sana, kwa sababu inawezekana tukafika jioni tukasikia kwamba kuna wanajeshi wengi sana kutoka Rwanda ambao watakuwa labda wameingia maeneo ya Goma kwa sababu ya kwenda kupambana na wazalendo. Tusubirie. Saa hizi macho yetu yote yapo pale. Kwa hiyo ni lako wewe tu kuendelea kuwa karibu na sisi, kufuatilia Red Pro Media hivi kwamba tukupatie taarifa zote. So tunashukuru sana. Naitwa Boss Elvis.